Yanga inaendelea kuimarika baada ya kupata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons, ushindi ambao umefungua mambo mengi sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, kama ambavyo watu walikuwa wakitupia lawama kwamba mastrika ambao Yanga imekuwa ikiwategemea wamekuwa hawana impact kwenye michezo, hasa michezo muhimu ambayo wanahitajika kupata pointi tatu, wamekuwa wakikosa magoli, wakipoteza chance mbalimbali. Mshambuliaji kama Prince Dube amekuwa na nyakati ngumu sana kwenye ligi hii, lakini ni mchezo wa pili sasa hivi mfululizo anafunga baada ya kufunga hat-trick katika mechi ya iliyopita. Kwa hivyo unaweza kuona wana consistency, wanaendelea kurudi kwenye mfumo kwa taratibu kutokana na hii performance ambayo wako nayo kwa sasa hivi. Ukimwangalia Clement Mzize ameonekana kuwa bora zaidi pia kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia Aziz Ki naye amerudi kwenye fomu yake ya kawaida. Kwa hivyo ni Yanga ambayo watu wengi walikuwa wakidream kwamba itarejea hivi karibuni kwenye fomu yake ya kawaida, lakini tunaweza tukasema kwamba wengine baadhi wanasema kwamba wanakutana na timu vibonda, lakini si kweli kwamba ligi ni hii hii na ni timu zile zile ambazo zilikuwa zinawasumbua, sasa hivi wameweza kupata matokeo kupitia timu hizo. Kwa hivyo ushindi huu unaleta picha nzuri sana kwa kocha pia, ambayo ataendelea kumwamini na kumpa muda zaidi kutokana na pressure ambayo yuko nayo, kwa sababu hakuna kocha ambaye wa ligi kuu ya Tanzania bara ambaye ana pressure kama kocha wa Yanga, kutokana na performance yake mbaya katika michezo ya kimataifa na performance yake ambayo hairidhishi katika ligi kuu ambayo amekuwa mechi ambazo amezicheza hivi karibuni. Kwa hivyo anapata time ya kurelax hivi anavyoendelea kushinda, anapata time ya kurelax, anapata time ya kuweza kujenga timu upya, kuangalia makosa ni wapi madogo madogo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni wakati mzuri kwake, na wachezaji wamekuwa wakionyesha na wakideleva kile ambacho walikuwa wanatakiwa kukifanya, amewaelekeza katika vyumba vya mazoezi. Lakini Simba nao moto ni mkali, wameweza kumbamiza Kagera kwa mabao 5-2 na performance zikawa kubwa, zikiwa kubwa kwa wachezaji wote ambao wamecheza katika mechi ya jana ambayo imewakutanisha huko Kaitaba. Kwa hivyo unaweza ukaona timu zote ambazo zinapigania ubingwa ni timu ambazo zina uzoefu na zina consistency ya kupata ushindi, na bado hatujajua kwa sasa hivi bingwa ni nani. Mpaka sasa hivi hatujajua, kutokana na kwamba Yanga akicheza mechi zake zote anakuwa nyuma kwa pointi moja, nyuma ya Simba kwa pointi moja. Kwa hiyo pointi moja si kitu, na lolote linaweza likatokea kwenye mbio hizi za ubingwa. So tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo mbeleni kwenye mbio hizi za ubingwa NBC Premier League. Hii ni NTV.